E bwana we, picha yetu inaanzia katika klabu moja, watu wakila raha za dunia, watu wakijiachia, yani mambo ya Santa Migo panda mujwa nje nje, yani huku asiyekuwa na mwana abebe jiwe. Dada Eva akiwa anaangalia ukulia kushoto, mwisho siku akamwona mshua mmoja akajipendekeza, akamwambia bwana mshua, hapa kula ambako nitakuwa mbaya, hebu tuingie chumba kidogo cha private nikakudekeze kama ulivyodekezwa na mamako mzazi. Dada hajajali umri wala nini, hakuna mfagili nani wala mfagili nani. Dada baada ya kumaliza kula kichwa chake akaanza kupiga stori, lakini hapa tena amefuatwa na bwana, kuna mshua mwingine, bwana mdogo tu, lika lako kimo chako, twende ukaruke naye. Basi Eva alikuja moja kwa moja akaanza kuzungumza bwana mdogo. Bwana mdogo akamwambia, mimi nimekuita hapa nina kazi wiki inayokuja, nataka nikutoe, lakini sina mambo mengi leo, sina mambo mengi na wewe, ila naomba namba yako ya simu ili mradi tuendelee kuwasiliana. Basi dada kuandika namba ya simu, bwana akasema mchongo si ndio huu. Asubuhi ilipofika dada huyu yeye anaishi na dada yake hapo Mbagala hapo. Basi kuja kutulia tulia, dada akiwa anasubiri subiri kidogo angalie cha kufanya leo siku iendaje. Basi nikaingia simu dada Eva moja kwa moja na tajiri mtoto wakakutana. Basi akamchetua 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 akamchetua, alimaliza kumchetua mchizi Amina, anamwambia dai se mtoto mtamu hatari. Anamwambia sasa niambie hiyo kazi ambayo umeniambia kwa wiki nzima, au ni kazi tu ya kuja kukuchetua na kuondoka? Akamwambia hapana, sio kunipigisha kijoti tu, nataka nikutumie wiki moja nzima na nitakulima hela nono ambayo wewe mwenyewe hautategemea. Akamwambia kiasi gani ambacho unataka kunilima nacho mimi, maana mimi mwenyewe napenda kulipwa lipwa na hela nyingi. Basi akamwambia nitakulipa dola kama 17,000. Basi dada huyu mambo yote ambayo anafanya kwenye klabu inabidi amfanyie tajiri, kwa sababu jamaa ashaingiza mpunga wa kutosha. Basi akaanza kujibebisha, mchizi anacheza game huko anasubiria, akipanda tu mnara basi anakula mzigo. Dada huyu akajisikia raha sana na ikabidi atembee naye kulia kushoto. Ina maana hata kazi yake huku baa alimwambia jamani, kesho na wiki hii nitakuwa sipo, kwa kama akaja kutoa taarifa hivi, ili mali lolote hata machizi wasipomuona isiwe shida sana. Hapa anaonekana vibopa fulani wanapongezana na kukaribishana kwenye pati, huku mtoto wa kike elewe. Na hii hapa ilikuwa siku ya mwaka mpya, lakini bwana mdogo alikuwa na safari yake. Lakini baada ya kumaliza mzigo tena kula kwa mara nyingine, dada kama alishaanza kuroea kwa bwana mdogo, ikabidi kumwambia bwana, sikiliza, mimi sina hela nyingi ambayo nitakulipa, hiyo hela tayari nilikuingizia nusu na nyingine nitakuwekea, kwa hiyo inabidi wewe uje unipe company kwa marafiki zangu. Dada akatoka moja kwa moja kwenda kupunguza madeni ambayo anadaiwa, lakini ile siku ya masiku ilipofika, kama kawaida, demu akaamua pretend kama mkewe au demu wake kabisa. Mchizi si unajua mdomo ulikuwa mzito, ila hela inaongea. Basi machizi wanapali wanacheza game, yani furaha kwenda mbele, maswala ya kuchizika, oh ya mwanangu, twende chana kama Chidi Benz, chana chana kama jua kali fresh. Wakatoka picnic nini maeneo ya bichi bichi nini, kama kawaida wote wanasangala sangala. Lakini dada akikumbuka mambo mengi, najua kazi ambayo imemleta hapa ni furaha tu, kumpa furaha bwana mdogo, na dada hajapoteza nafasi yake. Yani madada kama hawa wanapata nafasi kama hii wanaitumia vyema, kwa sababu mwanamke siku zote yeye anataka sasampa tu, mwendo sasampa kwenda kusapakia. Basi ilifika hapa mida usiku, klabu kama kawaida wanagonga mvinyo Santamigo panda munywa. Dogo alikuwa na hela mbaya, yani kila starehe, bia nyingi za bei kali, mitoko mikali, kwenda kucheza huku na huku, yani ni fulu kuruka, fulu kuchizika, fulu kunyorodoloka, yani mixa masaji muda wote, mtoto anakando kando tu, kwa sababu kwao mpunga upo, babake ni kibopa, na inapofika muda wa raha wanakula raha mpaka raha zinalia zinaona wivu. Basi dogo anamwambia, unajua nishaanza kukupenda na kama vipi, naomba tu basi nikuoe. Dada Amina anambia kweli unataka kunioa tena? Yaani kutoka kuniajiri mpaka kunioa, anambia ni kweli. Basi ndoa ikatangazwa pale na ndoa ya uongo ikafungwa chapu kwa haraka. Dogo Amini yani I say mtoto alifanya kama masiala, lakini show za mtoto wa Kizalamu amezielewa. Dada alikuwa anashtua chula, sio mchezo, yani kama wale wasanii wa Snura mwenyewe chula na lukaluka, mtoto alikuwa fai, yani alimpagawisha bwana mdogo mpaka ndoa katangaza. Dada huko akuja nyumbani anambia jamani, nyinyi maluza, mimi nawachana na umalaya sasa hivi. Akaelezea zile picnic ambazo na shangwe ambazo kwenda kuchizika na mchizi mixa mabuso. Yani dada alisahau maisha yake ya kimaskini na kukaa katika maisha ya kitajiri. Lakini punde si punde baada ya dogo kutangaza ndoa, huku baba yake mtu mzima amejua kama bwana mdogo ameoa bila idhini ya wazazi. Baba amechukia, lakini huku bwana mdogo hana moja wala mbili, akiwa anakula vitu vyake. Yani unajua tena kijana damu inachemka. Baba alituma vijana wawili waaminifu wa kazi zake, akamwambia bwana, nataka mumrudishe bwana mdogo huyo, iwe isiwe.
Dogo huku hana moja wala mbili, anacheza gemu, mtoto ameshasahau kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Yeye anajiachia tu muda wote, anaukatikia tu muda wote, anaonemea. Lakini hapa mlango ulipogongwa, dogo aliyajua kama hawa ni wafanyakazi wa babake. Akamwambia jamani, bwana mimi niko na mpenzi wangu ni nani nani. Akamwambia fungua mlango. Dogo alipofungua mlango wakuta mambo mengi. Haya, mchizi hapa ikabidi amuulize, oya, kwani nyinyi mmeoana kweli au? Anaambia ndoa imepita kweli. Umenielewa? Basi bwana mdogo babake alimind kishenzi na meseji nyingi, kaonyesha vile hati za ndoa kila kitu, ambaye bwana hizi ndo hati za ndoa. Kwa nini mnipangie? Baba kang'aka sana. Kwa nini uoe pumbavu? Unajua sisi tulichokupangia kitu gani? Inabidi mumchukue udogo mrudi naye nyumbani sana. Demu anambia hapana, mimi na watu wachana pete ya ndoa hii hapa. Yaani watu watake kule. Baba akaona kwanza ngoja mimi nije mwenyewe kwa nimtume kija kazi. Basi chizi katoka moja kwa moja hadi kibarua chake na kisote nyasi. Mwanamke anambia bwana, hakika mwanenu ashanipenda, kwa nini sasa nataka mumpangie mambo hayo? Sasa furaha ya muda mfupi ishaanza kuwa kituko sasa hivi. Yaani dada kama anaanza kufanywa mauzi. Dogo kaona mshua akija mkorofi sana, dogo kakimbia kwa sababu si unajua bado bwana mdogo, na walinzi walipojaribu kumkimbiza hawakufanikiwa, lakini bahati nzuri walibarikiwa yule binti pale. Binti alitulia alipokuja mshua, msaidizi wa baba mtu alikuja akafoka sana, lakini kama alitaka kumtusua kwa sababu mtoto kanatamanisha, mtoto ana hamu hamu, akamwambia tutakupiga na sisi mali hata kama mko wetu, lakini tutakula. Haya, baba kang'aka sana. Kwa mbona mmemwacha mpaka bwana mdogo kuondoka? Mtu mzima tutamjibu nini sisi? Sikiliza binti, tunaomba hii ndoa ivunjike kwa sababu babake hataki kitu kama hiki kitokee. Baba akawa mkali sana na demu kawa mkali sana, yani hataki kuelewa. Wafanyakazi wanamwambia bwana, inabidi uachike sana. Mzee kachukua ile ndoo pete akamwambia hakika tutakulipa pesa yote, hii ndoa ivunjwe, ikiwezekana tuenda hata mahakamani ama polisi mkavunje hii ndoa, hii ndoa hatuijui. Dada hataki kuelewa kwa sababu anajua pale pesa ziko nyingi. Akikumbuka yale mapenzi ambayo anapeana dada umwelezi asikila mwazini wala la mkimuswala. Dada amechanganyikiwa na mapenzi. Wakatoka naye bwana ndani ya gari ili mradi kumtafuta bwana mdogo wapi alipo, ili mradi kumchukua bwana mdogo amrudishe nyumbani kwao Urusi. Lakini bwana mdogo alikuwa tayari ashasepa, yani maisha ya nyumbani ya kubanwabanwa yeye huwaga hayataki, yani maisha ya kuzuiazuiwa yeye anakuwa hayaelewi hata siku moja. Dogo kakata kamba ameondoka. Haya, machizi wanamtafuta kulia kushoto, na dogo yupo, mara anaonekana hapa supermarket, mara anaonekana hapa. Dogo hakai sehemu moja kwa kutegemea atakuja atakamatwa au kutegemea kujificha kwake. Basi wakaanza kupiga msako, bwana wanangu, mmemwona maklabu yote makubwa makubwa ya pale Dar es Salaam, watu wanaingia ingia pale Kenya pale kote wanaingia ingia, yani oya mpaka tumkute udogo yuko wapi. Yani hawakuacha kutembea, walifika mpaka Kongo, wakafika Burundi huko, wakafika mpaka Rwanda, kote wanamtafuta bwana mdogo yuko wapi, kwa sababu inabidi dogo apatikane, ivunjwe ndoa na kila mtu awe na maisha yake. Na dada aliambiwa tena, bwana, hakika kama utakubali kuvunja ndoa hii tutakupa tena dola 15,000, yani 15 jumlisha 17 kwa pesa za Kitanzania hapa ni hatari, mamilioni mengi. Hasa bwana mdogo alimnunua dada huyu kwa siku 7 tu kwa dola 17,000 kwa siku 7 tu, ili mradi dada ampe mapenzi yote. Basi waliingia viwanja tofauti, lakini hawakubahatika kabisa kumuona dogo, haeleweki dogo yuko wapi. Basi machizi walihangaika, wakasema huyu kutokana ni mtu wa bata lazima tu tutampata. Kuna mchizi mmoja akamchoma bwana, huyu jamaa yuko huko anakula vitu vyake laini kama unaona dogo anapiga mtu show, yani hadharani, yani sio mchezo. Yani picha hii si ya kuangalia na watoto kabisa, maana we raha zake ziko live live hapo. Umeona kwenye kiza hapo mtu anakula vitu vyake, na ilipokucha dogo uso kwa uso amebananishwa tena. Dada anamwambia hakika naomba ukimbie, au machizi wako hapa. Akikumbuka yale mapenzi yote, dada hana cha kusema, anabaki anachanganyikiwa kwa kuwa yeye tayari alishaolewa na hapa ndoa yake kama inaenda kuvunjika, na yeye alishamwaga dada yake, bwana sitarudi tena katika maisha haya. Dada inampa wakati mgumu. Bwana mdogo alikutwa kule amelewa, na mwisho wa siku hapa wakamuingiza mahakamani moja kwa moja aje kujibu mashtaka yake. Na dada aliposimama mahakamani, watu walitaka kuvunja ile ndoa, Mwisho wa siku ambia hapana jamani, mimi nimeolewa tena nimeolewa kwa ushahidi wote. Dogo amekuja hapa amelewa, hana moja wala mbili. Vidonge alivyompa. Mwisho wa siku babake aliagiza bonge la ndege, yani apakiwe huyo arudi, na ndege hiyo sio ya kupanda na watu wengi abiria, ni private jet. Lakini dogo bado ana hisia zile za usingizi ama madawa kulevya aliopewa. Mshua huyo hapo amekuja amechanganyikiwa sana na amekasirika vibaya kumwona bwana mdogo amefanya maamuzi ambayo yeye mwenyewe hakutegemea. Bwana ndio hivyo, kijana wetu ameshafanya mambo yao, kwa hiyo tunafanyaje? Basi dogo bidada alipokuja huku kushobokea mamkwe anaona acha shobo wewe, wewe usingine hujampenda mwanetu, umependa hela tu za mwanetu. Ambia hapana mama mkwe, hapa nyewe singine naweza nikawa nani. Basi dogo hapa analalamika, anambia kwa ngali demu anampanga bwana mdogo, anambia bwana sikiliza, hakika mimi mwenyewe nakupenda lakini ndo sielewi nafanyaje, naanzia wapi? Mama mkwe anakuja anambia sikiliza wewe bidada, wewe singine ulitaka hela tu, ulicho kama hela mambo tutakupa tena hela kiasi fulani ili mradi tu hiyo ndoa ivunjike. Lakini dada alikuwa mbishi na ikabidi wamchukue na ndege taratibu, wajua wanaondoka naye alafu wanamrudisha, ili mradi bwana mdogo asikachukua maamuzi magumu ya kujiua, ili mradi aende. Sasa ukamwambia jamani, hakika mimi nitajinyonga bwana, mwezi mkanipangia. Dada mchizi kama anataka kuongea ukweli, hakika sasa hivi nina uhuru wangu baba, kwa nini unipangia hivyo eh? Mimi nikijisikia kudoshonga mtu wote na mimi nidoshonge, na huyu mimi mwanamke ndo ambaye nishampenda. Basi jamaa aliongea kwa chungu pale, aliongea kwa hasira pale, lakini wazee hawataki kumsikiliza. Na dada mwisho wa siku alichukuliwa, akamwambia bwana bibie, inabidi urudi nyumbani kwenu, umeelewa? Huku au safari hii haikufai, na huyu hapa si saizi yako, ama huyu sio maisha yako. Wakikumbuka mambo yote waliopitia, wakakuta kama hati hivi inafutwa ndoa ile ambayo waliandikishana kama kifo na maisha, ambao watakuwa pamoja mpaka kifo ndo wataachana. Lakini leo mwisho wa siku wameishi tu kwa siku ngapi chache, na mwisho wa siku wanaachana. Dada ambaye hakika Mungu atalipa bwana, mmenifanyia mambo gani ya kipumbavu? Basi watu hawaelewi moja wala mbili, watu wanalinda hela zao, hawataki hela zipotee. Dada alikumbuka maisha aliyopitia, akabaki anahuzunika tu. Bwana mkubwa ameachishwa mkewe makusudi, na dada hapa anachukuliwa na ndege kulipo hela zake za kutosha, ili mradi aachane na bwana mdogo. Anaambia bwana, sikiliza, huyu hapata kurudisha nyumbani. Na kweli mchizi mmoja alisimamia mwanzo mwisho, kwa sababu mchizi alikuwa mtu wa karibu sana na ule mshua. Yani hawa vijana wa kazi hawaharibugi kazi kabisa. Basi akamwambia sikiliza bibie, wanaume wako wengi na si lazima huyu, kwa cha msingi wewe rudi tu nyumbani uishi. Dada taratibu anarudishwa mpaka nyumbani kwao, na pale ndo nyumbani kwao. Dada jamaa akachukua bwana lingi yako hii hapa kama kumbukumbu, akamwongezea mabegi. Dada akawa analia. Oya wanangu, ni hapa hapa TAMUTVRecap Max. Kama bado hujasubscribe, naomba ubonyeze alama subscribe hapo ili mradi kuendelea kupata movie kali na recap kali. Hapa kwangu mimi ni kila siku naachia recap moja. Chao, tukutane katika recap ijayo.